Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mama Dangote. Baada ya Mama Dangote bwana kuwa amethibitisha rasmi kwamba kuthibitisha rasmi kwamba Diamond na Zuhura wamefunga ndoa. Mama Dangote anasema alhamdulillah, limepita salama. Hongera sana mwanangu Nasibu Kichwa na mkeo Zuhura. Narudia, anasema alhamdulillah limepita salama. Hongera sana mwanangu Nasibu Kichwa na mkeo Zuhura. Kwa maana yake mama amethibitisha kwamba Diamond Platnumz Nasibu na Zuchu au Zuhura wamefunga ndoa rasmi. Sasa watu wanasema ni kama watu wanatuchanganya. Diamond Platnumz anasema nilishawahi kuoa, alafu mama anasema limepita salama. Yaani mama anaonesha kama wamefunga ndoa leo, alafu Diamond yeye anasema alishawahi kuoa muda kitambo, na Baba Levo anasema hii siri alikuwa amekaa nayo kwa kipindi kirefu sana na rasmi imefika muda wa kuzungumza. Mama yeye anasema alhamdulillah limepita salama. Ni vitu ambavyo kiukweli vinachanganya watu. Huyu akaja akasema hiyo itakuwa ni ngoma jipya hiyo, Chibu anataka kuachia. Huyu akaja akasema kwamba wala Mange Kimambi hatuambii kitu kama mama amethibitisha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Gwaji Boy kwisha nchi hii jamani. Asante mama kwa baraka zako, tunakupenda sana mama mkwe. Huyu akasema kwamba sema huyo mama bwana huwa wanamsingizia tu, chuki kwa Zuchu hana kabisa. Sema tu ni mkimya sana kama Diamond. Huyu akaja akasema tena sana mpole sana huyu mama. Huyu akasema kwamba wenzako waolewa, wewe unaolewa lini? Hapo watu wakamtagi Rita. Wanamuuliza kwamba wenzako waolewa, wewe uolewi kwani we? Huyu akaja akasema mashallah, I'm so happy for this. Huyu akaja akasema mama yangu Mwenyezi Mungu akupe nguvu mwakani, ukahiji na hija yako kwamba na hija yako ikatakabaliwe. Ikatakabaliwe ndo ikabarikiwa au? Huyu akasema kwamba alokuambia kahadithiwa na arohadithiwa akakosea kukwambia oya. Huyu akaja akasema mliopo Marekani hamjaamka huko. Huyu akaja akasema kwamba wale wa kuamka kukojoa leo hawakojoi. Huyu akaja akasema kwamba waamke kwani wamelala, bado ni mchana huko. Huyu akasema kwamba kwenye swala la hii ndoa hapa ni zaidi ya miradi yayo. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi bado siamini aisee. Alhamdulillah, Mange Kimambi na Maimartha poleni. Kwa sababu kwamba jamani, hebu kasomeni vizuri katika ukurasa wake alivyoandika. Kwa kifupi amesema alishawahi kuoa, sio ameoa. Akaendelea kwa kusema kuwa kwamba akaendelea tena ilikuwaje katika hiyo ndoa alowahi kuoa, na alisema atakuja kuelezea. Huyu akaja akasema wewe pia hujamuelewa, yani kamaanisha kama ni kuoa alimuoa kitambo sana Zuchu. Huyu akaja akasema jamani wa Bongo, basi tusubiri tuone ilikuwaje. Kwa sababu kwamba alishawahi kuoa lakini sio Zuhura, hizo picha ndo ameolewa sasa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba hujaelewa wewe, kamaanisha kaoa huyu binti zamani na watu wanamuuliza utaoa lini. Huyu akasema kwamba hiyo caption ameiweka tu awakoroge, ila ndoa imepita leo mwaya, nilikuwepo. Huyu akaja akasema kwamba ndoa alioa kisiri, hakutaka vijuswa wamtie nuksi. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, oh my God, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana isee. Mwenyezi Mungu awatangulie na ikawe heri kwao. Huyu akasema kwamba wimbo wa Ayena ilikuwa hivi hivi, tukaamini Zari anaolewa. Huyu akaja akasema kwa hiyo hatumsikii Gwajima leo ni kiki ya hii ndoa. Huyu akaja akasema pia kwamba Nifa njoo huku uone mama akiweka blutiki, hakuna jini tena mkatakamba. Hii itakuwa ni kiki ya wimbo tu, kwa sababu kwamba huu ni wimbo wa lai. Kwa sababu kwamba wa min shari hasidi idha hasada. Huyu akaja akasema kwamba mama mkwe nahisi kuharisha. Sema kwamba wewe si ndo ulini hakikishia mwanao atanioa. Haya bwana, so ndo hivyo. Huyu akaja akasema nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba kila raheli kwao mama, kama ni kweli walai, kwamba walai mimi nakupenda. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo mama umeamua kabisa kuthibitisha kuwa hii sio drama bali ni ndoa. Huyu akaja akasema wakati sahihi na kwamba wakati sahihi na kwamba wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Huyu akaja akasema kwamba hivi Mange Kimambi ataweka wapi sura yake? Huyu akaja akasema Gwajima hazimu hivi bwana. Wakaja akasema waliokuwa wanamuita King'ang'a wataweka wapi sura zao? Huyu akaja akasema yani jina hili silipendi. Huyu akaja akasema bila kung'ang'ania asingepata ndoa. Kwa sababu kwamba sasa bila kung'ang'ania angepata wapi ndoa? Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote kibibi, hebu tuache sie, maana umembana mtoto wako asiwe na kila mwanamke. Ona sasa kakukataa mchana kweupe, Wapemba wamemchukua na hata kutaka kuwaona kwamba na hata kutaka kuwaona hawakutaka. Anasema kwamba wamefunga ndoa kwa kujificha ficha. Anasema kwamba msimharibie maisha jamani, mtoto umemzaa mwenyewe leo kakubwaga kwa sababu ulikuwa hutaki amuoe Zuchu. Huyu akaja akasema mama ni mama, hapa ndo nimeamini Allah watangulia katika kila nyakati maharusi wetu. Huyu akaja akasema kwamba Karima Story na kuita kila posti. Anasema kwamba ukumbuke ile interview. Huyu akaja akasema kwamba tena huyu muite muite muite, alikuwa kila siku anaita media yake kumhoji kuhusu Zuhura. Huyu akaja akasema ririri, anasema kwamba baba umekomesha, alhamdulillah. Huyu akaja akasema wambea na waita. Huyu akaja akasema Mama Dangote umeua. Anasema mbona kama mama hawajampanga vizuri. Anasema hivi limepita au lilipita? Anyway, samahanini jamani wananchi wa Insta story, kwamba wananchi wa Instagram haya ni uso haya. So huyu hapa anasema mama ni kama hawajampanga kwa sababu Diamond anasema lilipita salama, mama anasema limepita salama. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema wali funga ndoa zamani, mama ni kama anaonesha wamefunga ndoa leo. Huyu akaja akasema kwamba nyuso zetu tutaweka wapi wa Mbeya? Sasa nikauze keki mie, ni wazi wa Mbeya, umbea si uwezi. Mambo ni lelelele, nasemaje kumekucha. Mama Dangote, nikutumie basi audio jamani, kwamba nikutumie basi audio jamani Sandra. Mungu wangu mie na furahi ajabu. Anko Shamte nipe namba niwatumie japo kapesa kakinywaji kajuisi. Okay. Huyu akaja akasema hii ni kiki tu. Huyu akasema kwamba who is marrying him. Huyu akaja akasema maigizo haya yanarushwa kupitia Wasafi TV. Mashallah, Allah wafanyie wepesi vipenzi vyangu na awalinde kwa kila baya.